Asante sana Chiche Johnson kwa taarifa hiyo. Rais William Ruto ameteua viongozi kutoka chama cha ODM kinachoongozwa na Raila Odinga. Hii ni baada ya mtafaruku kuibuka ndani ya muungano wa Azimio, ambapo vinara mbalimbali walionekana kutofautiana na hoja ya kuingia serikalini. Lakini kilicho wazi ni kwamba chama cha ODM hakitasalia kama kilivyokuwa hapo awali, kwani viongozi hao watalazimika kujiuzulu. George Maringa anatupa mengi zaidi.
Kwamba siasa ni kuhusu maslahi siyo siri. Yote hayo yakidhihirika kwenye uteuzi wa Jumatano kwenye baraza la mawaziri. Ikumbukwe kwamba William Ruto alikuwa mmoja wa viongozi waanzilishi wa chama cha Orange Democratic Movement ODM. Chama hicho kiliundwa mwaka 2005 wakati wa kampeni ya mapendekezo ya katiba mwaka huo. Aliondoka chama hicho na miongo kadhaa baada ya kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, akaonekana kusambaratisha chama ambacho alianzisha enzi hizo. Hata Rais Ruto alikuwa ametangaza hakutakuwa na nafasi ya nusu mkate.
Waliletea fujo Moi mpaka wakapata cooperation. Wakakuja wakasumbua Kibaki mpaka wakachukua nusu mkate. Wamekuja wakazungusha Uhuru hapo mpaka wakaenda na handshake, program yetu ikapotea, BBI ikaendelea, tukazama, tukaingia kwa madeni. Sasa mimi nimewaambia hii serikali hii, mimi nawaambia hii serikali ni ya mahasla. Hakuna nusu mkate, hakuna handshake, hakuna hiyo borojo. Hawa wananchi walimaliza kazi ya viongozi tarehe 9 mwezi wa 8, wakagawa viti yote. Viti ya viongozi ilimalizika tarehe 9 mwezi wa 8. Wale wakupata MCA walipata, wale wakupata bunge, wale wakupata sijui governor, wale wakupata rais, imeisha. Ama kuna kiti mlibakisha? Si viti mlimaliza, mligawa ikaisha. Sasa ile kazi imebakia ni kazi ya hawa wananchi. Tujenge barabara, tujenge soko, tupange mambo ya matibabu, tupange mambo ya biashara, tupange mambo ya kilimo, tuondoe njaa. Hiyo ndio kazi imebaki. Ama namna
Mniwachie mimi. Eh? Hiyo mniwachie. Kazi ya kuchunga rais mimi niko hapo. Hiyo watu wakijaribu kukaribia State House, nimeweka mitego kila njia wanaweza pitia, hakuna pahali wanaweza pitia. Kwa hivyo nyinyi msikuwe na wasiwasi. Kwa hivyo mimi nataka niseme asanti kwa ile maombi mlitupatia.
Ruto ameteua Opiyo Wandayi ambaye ni mbunge na kiongozi walio wachache bungeni kwenye wizara ya nishati. John Mbadi, mwanachama wa ODM aliyeteuliwa katika bunge la kitaifa, ameteuliwa kwenye hazina ya kitaifa. Wycliffe Oparanya na mwenzake Ali Hassan Joho ni manaibu viongozi wa chama hicho cha ODM. Kipengee cha 152 cha katiba ya Kenya kinatoa sheria kuhusu uteuzi wa mawaziri. Kipengee cha 3 cha sheria hiyo kinaelezea kwamba atakayeteuliwa kuwa waziri hatahudumu kama mbunge. Hiyo ina maana kwamba Opiyo Wandayi na John Mbadi watalazimika kujiuzulu. Wycliffe Oparanya na mwenzake Ali Hassan Joho watalazimika kuachilia nafasi zao kama manaibu wa ODM. Ikumbukwe kwamba Waziri Musalia Mudavadi alijiuzulu kama kiongozi wa chama cha ANC alipoteuliwa waziri. Ripoti zinaashiria kwamba kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga huenda akalazimika kujiuzulu ili kuwania nafasi ya mwenyekiti wa kamati ya Umoja wa Bara Afrika AUC. Katika siku za hivi karibuni, chama hicho cha ODM kimeonekana kuwa na tofauti, huku katibu mkuu wa ODM Edwin Sifuna akitangaza msimamo kwamba chama hicho hakitajihusisha na mazungumzo hapo jana. Wanachama kama vile mbunge Peter Kaluma, hata hivyo, walionekana kutofautiana na tangazo la Sifuna. Je, huu huenda ukawa ndio mwisho wa chama hicho? Macho yatakuwa kwa ODM kuona mustakabali mpya wa viongozi. George Maringa, TV47, Nairobi.